Huyu ni dada ambaye ameweza kupitia changamoto kubwa sana katika maisha yake. Huyu ni dada ambaye amelazimika kuwa na mwanaume ambaye hampendi ama mwanaume ambaye hayupo, hana hisia naye. Mwanaume huyo baada ya kumfuatilia kwa kipindi kirefu, ndio ndipo ikabidi aende kwa mtaalamu ama mganga wa kienyeji ili aweze kumpata kilazima, na baadaye ndipo akapewa akaambiwa akapewa sharti la kwenda kumtafuta kunguru mweusi, na baada ya hapo ndipo yule mganga akanyofua kucha tu na kumwambia mwanamke na kumwambia kwamba akachomeke sehemu ambako mwanamke huyu anapendelea sana kwenda kujisaidia haja ndogo pale. Kipi ambacho kilijiri kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia vile vile usiweze kusahau kutani on notification. Nafikiri mambo mengi sana atakwenda kuteleza hapa dada yetu ambaye tunamtazama katika kifaa chako ambacho kina uwezo wa kusapoti channel yetu. Sister, mambo vipi?
Salama.
Vipi maisha yanasemaje?
Na maisha yanaendelea hivyo hivyo kidogo, namshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia.
Daise, pole sana. Na hali ilikuwaje toka mwanzo?
Kwa kweli mimi katika maisha yangu nilikuwa na wazazi. Sasa sikujua kuna mwanaume mmoja alikuwa ananipenda sana, lakini mimi sikumpenda. Basi kuto kujua vile, kumbe mwenzangu akaenda kwa waganga wa kienyeji. Alivyoenda kwa waganga kwa kienyeji, mganga yule akampa dawa. Katika kumpa ile dawa,
Amini kwamba alimpa dawa ama alikuwa amempa sharti?
Alimpa sharti. Sharti lenyewe alisema lete kunguru. Katika kuleta ile kunguru, akaanza kuinenea maneno na kuiweka katika sehemu.
Na pengine alimweka sehemu gani na maneno ambayo alikuwa akianena, pengine huyo kunguru alimweka sehemu gani?
Alikuwa ananena maneno ambayo ni mabaya sana kuhusu kwangu mimi. Ndo akanyofua kucha. Maana mara chache sana sisi wanawake tunakuwa naoga sana kutoka usiku kama kukojoa.
Na alinyofua kucha gani? Kucha mwenyewe yake mwenyewe mganga ama ni kucha gani?
Alinyofua kucha ya yule kunguru kwamba kaweke sehemu ambayo mwanamke ataweza kukojoa. Sasa katika kapiga mahesabu yule mwanaume akaweka, akaja usiku bila kujua mimi. Nikatoka mimi pale nje, sikujua kumbe ni pale pale ambako aliweka ile kucha. Ndo nikaanza kukojoa.
Baada ya hapo? Baada ya hapo?
Baada ya hapo nikakojoa mimi, nikaingia ndani nikaanza kulala.
Ina maana yeye alichomeka sehemu ambako ulienda kukojoa ama ulitaka uende kukojoe?
Aliweka sehemu ambayo nilitaka yani nikojoe sasa bila kujua mimi.
Na pengine ni sehemu gani? Ilikuwa ni toilet ama chooni ama ni sehemu gani?
Sehemu za nje za kawaida karibu na mlango.
Na ilikuwa ni muda gani huo?
Ulikuwa usiku kwenye mida ya saa 8.
Na yeye alijuaje kama wewe ungekwenda kukojoa pale? Alikuwa alika kabla wewe uende kukojoa pale, alijuaje kama utaenda kujisaidia pale haja ndogo?
Aliweka kabla ya wakati mimi nimelala, sikujua kwamba yupo nje.
Alijuaje kama wewe utaenda kukojoa pale na yeye ndio kusudi yako wewe?
Na mimi sikujua, ndio ikawa hivi ilitokea emergency.
Baada ya hapo ikaweje?
Baada ya hapo kweli mimi nikakojoa nikalala ndani. Nilivyolala nikashangaa nikawa namuota yule mwanaume. Ndio ikawa hivyo, inabidi nianze mimi kumfuata yule mwanaume.
Hapo ulikuwa ukimuotaje katika njozi?
Nilikuwa namuota kama nampenda sana. Ndio ikawa hivyo.
Baada ya hapo ikaweje sasa? Baada ya kuweza kumuota unampenda tena katika njozi, hali ya kuwa ulikuwa mpendi. Vipi sasa katika swala la kuweza kumpata pengine mpaka hadi kafikia mkaa pamoja, na ulitumia njia gani kumpata?
Nikaanza kumfuata kwake kwamba vile uliniambia kwamba nakupenda nimekubali, naye akafurahi hadi tukaanza kufunga ndoa.
Kwa mlifanikiwa mpaka kufunga ndoa?
Tulifunga ndoa kabisa, akawa mume wangu.
Baada ya hapo nini kilifuata?
Baada ya hapo mwenzangu, wakati vile tukaanza kuishi miaka kadhaa, alienda tena kwa mganga yule yule tena bila kujua mimi. Ndio ikawa hivyo, akaenda napo kwa mganga yule, Akampa masharti.
Kule alienda tena, alirudi tena kutafuta nini pengine labda?
Alienda tena kutafuta mali kwamba awe ni mtu tajiri, yani mtu bora sana.
Kwa baada ya kupata wewe sasa akawa anatafuta tena kuwa na pesa ama kuwa tajiri.
E, ndio.
Alikushirikisha?
Ndio, alinishirikisha.
Alikushirikisha?
E.
Na wewe ulikubali kabisa?
Hamna, mimi kuna mengine alinificha, aliniambia tu kwamba naenda sehemu kwa mganga, najiona yani mguu unaniuma sana.
Sawa. Baada ya kwenda kwa mganga hali ikaweje? Ni pengine labda aliambiwa vitu gani pengine, na je alichokiendea alikifanikisha? Hali ilikuwaje toka maisha toka alivyoenda kwa mganga hali ikaweje?
Nashangaa mwenzangu tangu ilivyoanza hali anasema mara, yani alikuwa ananiambia maneno mengi ya kunidanganya mimi. Nashangaa tu mtu ndani siku nyingine halali. Kumbe kuna sehemu mwenyewe alienda, kumbe mganga alimpa masharti.
Alikuwa halali, na maana alikuwa akihangaikia, yani tuseme labda sehemu kubwa ya maisha yake ambayo alikuwa akipambania ni maisha ya kwenda kwa mganga na mpaka ikafikia hatua haonani na wewe.
Ndio. Ndio ikawa hivyo.
Na pengine kwa mganga labda alipewa masharti gani mpaka kaja akafanikiwa mkawa na hela na pesa? Alipewa masharti gani na alifanikiwa vipi na aliwezaje kuweza kufanikisha masharti ambayo alikuwa akapewa na mganga?
Alisema sio na, yani alisema usilale ndani, uwe unalala kwenye makaburi. Na uwe unapendelea sana kanga ambayo anayevaa mke wako. Kama naye anaenda kuoga, kanga tu za kawaida.
Kanga ipi? Kuna kanga ambayo wewe huwa unaipendea kuvaa kipindi ambacho unaenda kuoga?
E, ndio.
Ni rangi gani?
Ni rangi ya njano.
Ya njano.
E.
Kwa hata sasa hapa nikupo kwa unavaa kanga hiyo hiyo.
E.
Na see, hatari sana. Kwa alipewa sharti kwamba awe analala makaburini ama alipewa sharti la kwenda kulala makaburini?
Alipewa masharti kwamba awe analala kaburini, makaburini.
Na vipi ulisema kwamba katika kwa ufupi story ulionisimulia ulisema kwamba baada ya yeye kwenda kwa mganga alimwambia kwamba aliambia kwamba aende akaoge katikati ya makaburi, lakini akiwa amevaa kanga ambayo wewe huwa unaipendelea kuivaa ukiwa unaenda kuoga. Na ukasema kwamba ukajisikia ghafla tu ukawa umezimia. Baada ya kuzimia ukapelekwa hospitali, ulikuja kuzinduka ukashangaa tu mume wako ana hela, hujui ukapata wapi, uelewi. Hapa sijakisikia hiki kipande kukisimulia, naomba kidogo utusimulie kidogo na mtazamaji pia apate kukuelewa vizuri. Vipi katika hilo sharti la kwenda kuoga makaburini na wewe kuzimia vinahusika nini?
Na mimi mwenyewe sikujua, nikajikuta tu nazimia, nikajikuta yani kama kikaja yani kama kizunguzungu. Ndo nikaamka na shangaa tu nipo hospitalini. Nikakaa kama wiki lote naumwa, yani naumwa sana, niliumwa sana. Katika kufika nyumbani nashangaa tu yani mazingira yamebadilika, mazingira ni mazuri, magari, nyumba ya ghorofa. Ndo ikawa hivyo.
Da, se. Na yeye na vipi kipindi ambacho ulikuwa umepelekwa hospitali, yeye alishawahi kuonekana pale hospitali kipindi ambacho ulipelekwa hospitali?
Kwa kweli hakuonekana. Napo wakati naumwa alikuwa yani wazazi wangu ndio walishiriki kuniuguza. Katika kuanza kukaa pale kwake nikaanza kusikia sikia ya maneno kwamba homa ambazo nazoumwa ni mume wako, akaanza kuniambia maneno.
Tetesi kwa watu.
Nikaanza kusikia tetesi kwa watu, kama namuuliza mwenzangu, yani mnaanza na ugomvi. Ndio ikawa hivyo.
Na pengine baada ya kuweza kwenda kwa mganga na kuweza kufuatilia hayo na pengine unasema kwamba yeye alikuwa akilala makaburini. Pengine wewe alikuwa akikuacha na nani sasa ndani peke yako ama kuna mtu ambaye alikuwa anakuacha naye?
Maana mwenyewe alikuwa anasema mama yake sasa mwenyewe alikuwa anasema naumwa ndio huko nashinda kumuuguza. Ndio ikawa hivyo. Nikasema sasa kwa nini tusiwe tunaenda wote? Kwa nini uendage wewe mwenyewe kuuguza? Kwa nini wewe?
Ina maana yeye alikuwa akisingizia kwamba anaenda kuuguza kwa mama, lakini alikuwa akienda kulala makaburini.
Ndio. Ndio nikaanza kusikia sasa, walikuwa wananiambia watu kwamba hivi na hivi. Kweli nikaona hali ikawa yani ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Sasa najiuliza hapa, sipati jibu kamili. Aliwezaje kwenda kulala makaburini hali ya kuwa makaburini kuna tisha sana kule? Sijapata jibu, lakini anyway. Vipi katika utajiri ambao alikuwa ameupata ulikuwa kiasi gani? Pengine labda ulikuwa ni utajiri wa level gani labda hasa?
Alikuwa mtu tajiri ambaye ana pesa, mwenye magari. Alikuwa ni mtu mzuri sana katika mali zake. Kama ni kula, tulikuwa tunakula vizuri, maisha yakawa yanaendelea. Lakini hali ya kuugua ile ya kuzimia mara kwa mara ilikuwa inanitokea, nikikaa wiki mbili ilikuwa inanitokea.
Ulikuwa unazimia sana?
Ndo na maneno yakaanza tu kunanilia hivyo hivyo, inabidi yule mwanaume niachane naye.
Na mliweza kuachana vipi hali kuwa mlikuwa mmefunga ndoa? Na kwa sasa pengine labda mlishiana vipi na huyo mwanaume na huyo mwanaume? Na je, bado pesa anazo ama wewe tu uliamua kuondoka ama kuna kitu gani kingine ambacho kipo katikati hapa?
Yaani ilikuwa hivi, ikanitokea tena, ikanitokea hali ile ile. Inabidi nimwambie naenda kwa wazazi nikaugue, nitarudi. Basi kawa hivi, wenzangu hata na kunijulia hali kwamba naendeleaje haikuwepo. Nikakaa kama mwezi ndo akanitafuta kuwa unaendeleaje. Nikasema hali yangu kwa kweli haipo sawa, wakati naendelea vizuri inabidi nimdanganye. Ndo ikawa hivyo, nikasema tu baba, samahani, uoage tu, mimi kurudi kwako hivi ndoa imeisha. Akashtuka sana, akasema kwa nini? Nikasema hamna, tuoa tu mwingine.
Lakini pesa zilikuwepo.
Ila mimi nilivyomuacha pesa zikawepo, pesa na magari yake hayakawepo.
Zikawa vimetoweka?
Hamna, niliviacha. Ila katika kukaa vile vyote vilitoweka.
Unahisi nini? Wewe ndio ulikuwa ukitengeneza zile pesa ama dawa yake ilikuwa ikikuhusisha sana wewe ili yeye na pesa zake, ama ni kitu gani ambacho unahisi kilikuwa kinaendelea hapa katikati?
Maana kumbe yani ni yule mganga alimwambia kwamba wewe unaishi sana karibu na mke wako, maana mke wako ndio huyo ambaye ana nyota, wewe hauna hata nyota hata moja. Kwa akiondoka mke wako vitu vyote vitananili vitaondoka, vitapotea.
Na pengine wewe ulijuaje yote hayo?
Nikaanza kujua vile, akaanza kuniambia watu, nikaanza kuamini na maneno ya watu, maana hali ile ilikuwa inaendelea. Kila nikipita wiki mbili ilikuwa inaniletea hivyo hivyo kuzimia. Na nikienda hospitalini mwenzangu alikuwa yani ashtuki kwamba labda mwenzangu moja mbili tatu labda naumwa, alikuwa ashtuki kabisa. Ndio hicho kikaniletea hofu kwamba ni pengine ni yeye.
Na vipi kwa upande wa wazazi wako, labda pengine walikuwa wakilichukuliaje hili swala?
Kwa kweli wazazi wangu waliumia sana, waliumia sana, wakasema basi inabidi tu urudi tu nyumbani. Ndio ikawa hivyo.
Na pengine baada ya wewe kuweza kurudi nyumbani, pengine ushawahi kumuona akija kukufuatilia wewe nyumbani?
Alikuwa nifuatilia, alikuwa ananipigia tu simu. Vile nilivyoongea mara ya kwanza kwamba nilikaa mwezi, ndo akaanza kunitafuta kwenye simu kwamba naomba urudi, ndo nikamwambia ukweli kwamba siwezi kurudi.
Na pengine wazazi wake yeye pengine hawakuongea neno jambo lolote kuhusu hilo swala?
Hawakuongea hapo kabisa. Walisema tu mtoto wetu tumekuambia arudi, muoe mwanamke mwingine.
Na kipindi ambacho ulikuwa ukiishi na mume wako, pengine wazazi wake ulikuwa ukiona wakifika pale mara kwa mara?
Hapana. Hapana, hawakuwa hawaji.
Unahisi ni kwa nini?
Kwa kweli hapo sikujua kitu kama kinaendelea nini. Lakini namshukuru Mungu wakati nipo pale nyumbani. Maana babangu alikuwa anapendelea sana kusali makanisani, akawaambia wachungaji kwamba kuna mtoto wangu naomba mje mniombe, muombee maombi. Kweli wakaja pale, kumbe nilinenewa ni maneno machafu katika kuanza kuniombea magonjwa yale yote, kuna mananili Kuna vitu vibaya ambavyo vilikuwa vinanitokea hata na mwilini. Ndio ikawa, lakini namshukuru Mungu saizi nipo vizuri.
Lakini nakumbuka kwamba mwanzo yule mwanaume alikupata wewe kupitia dawa ama kupitia ukucha wa kunguru ambao alikuwa amepewa na yule mganga. Sijajua sasa na kumwacha, umesema umemwacha wewe, sijajua unajisikiaje kwa sasa? Bado unampenda? Unahisi bado unampenda ama dawa zile zimepungua nguvu ama kuna kitu ambacho unakihisi katika mwili wako hasa?
Kwa kweli najisikia vizuri, najisikia nipo na amani na mwili wangu, najiona mwili wangu uko vizuri. Kwa sasa natamani tena nipate mwanaume mwingine, nianze maisha naye mwingine ambaye nampenda naye awe ananipenda. Ndio maisha ya sasa na ambayo nayahitaji.
Yule bado unahisi unampenda ama kwenye moyo hayupo, ameshafutika kabisa katika moyo?
Yaani yule mwanaume yani kwenye moyo wangu ameshafutika yani kabisa, yani sintamkumbuka milele.
Daise, changamoto nyingi sana katika dunia ambayo sisi huwa tunakuwa tunaziishi. Changamoto haziishi. I say. Pengine kabla ya kuweza kukutana na huyu mwanaume, tukiachana sasa na huyu mwanaume ambaye alikuwa ametumia mtaalamu ili kukupata wewe, pengine kuna mwanaume ambaye ulishakuwa naye picha nyuma ambaye ulikuwa ukimpenda naye zaidi katika kiuhalisia, yani sio kidawa tena, ni mwanaume ambaye labda ulikuwa ukimpenda, mmependana, ambaye ulikuwa ushaikuwa kwenye mapenzi kabla kuwa na huyu mwanaume?
Kwa kweli hapana, maana huyu mwanaume aliniwahi tu wakati nakuwa.
Alikuwa ndo mwanaume wa kwanza kwako?
Eh.
Da. See. Hey. Pengine una dini gani?
Mimi kwa saizi dini Assemblies of God, saizi nimeokoka. Namshukuru Mungu kwa saizi nipo salama. Na wasi ndugu zangu, kuna wengine ambao wanasema Mungu hayupo. Mungu yupo. Ukihitaji kweli kwa moyo wako wote kwamba Mungu akubariki kile ambacho unachokitenda. Mungu yupo, atakulinda na utafanikiwa. Asante sana kwa kunisikiliza.
Ese, kwa majina pengine ambao unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tumaini Lwambano.
Na vipi endapo kama mwanaume yule akaenda tena kutumia njia nyingine ya kuweza kukupata wewe, inakuwaje hapo? Na unahisi kabisa ameridhika kukuacha wewe, na unahisi kabisa kwamba hata kuna kisasi na wewe ulivyoondoka, kwa sababu yeye pia ulivyoondoka wewe naye pia umaskini ndo umempata, na umemrudisha nyuma. Kwa sababu mtu alikuwa na mali, alikuwa tajiri, alikuwa na pesa, lakini wewe ukaamua kuondoka. Ulivyoondoka na maana naye pia ndo umemrudisha tena nyuma. Unahisi hakutakuwa na kisasi chochote kile juu yako wewe, kwa wewe kuamua kuachana naye na kuweza kufanya mpaka yeye akarudi nyuma?
Hamna, saizi namwamini Mungu. Namwamini Mungu, najua Mungu ndiye ambaye anayenilinda hadi nilipofikia hapa. Kwa wala sina hofu yoyote ile kuhusu yeye, na sijajua kwa saizi naye anaishije. Kwa nina amani kabisa.
Vipi kama akirudia mchezo wake wa kwanza?
Ndio maana nimesema saizi nimeokoka, maana kipindi kile nilikuwa bado sikuokoka, nilikuwa tu nyumbani. Saizi Mungu amenishukia, nina neema. Najua tu akirudi atakutana na moto wa Mungu.
Sawa. Nafikiri mpenzi mtazamaji wa Go Live TV tumeweza kumsikia dada yetu hapa katika kitu kizito ambacho ameweza kupitia katika harakati za maisha yake, ama naweza kusema katika harakati za kuweza kutafuta maisha, ama katika harakati za kuweza kutafuta mume sahihi ambaye anaweza kuishi naye muda mrefu katika ndoa yake. Lakini mambo yamekuwa ni mengi sana katika nyakati hizi za sasa, tofauti na za zamani kidogo. Maana zamani kidogo hata watu kidogo uchawi ulikuwa haupo sana, mambo yalikuwa yamepungua, waganga walikuwa sio sana, japo waganga walikuwepo, lakini walikuwa na waganga ambao wanafanya vitu ambavyo ni sahihi. Zamani huwezi Kumsikia eti mganga anakwenda kuua, pengine mtu anasema eti muue huyu, lakini vitu hivyo vilikuwa havipo. Vile vile pia alikuwa hahusiki na mambo mabaya, lakini sasa hivi waganga sasa hizi mambo mabaya ndio ya kwao, na yani kuua imekuwa ni kawaida sana, yani kumbadilisha mtu akili, yani amwaze imekuwa ni kawaida sana. Yani vitu vimekuwa ni kinyume sana, tofauti na zamani ambavyo wazee wetu walikuwa wakiishi. Mungu atusamehe sana sisi kizazi ambacho tupo tunaishi sasa. Na pengine dada yangu, ningependa nikuulize swali kidogo. Unahisi unahitaji mwanaume wa aina gani?
Namhitaji mwanaume ambaye ni maskini, maana wanaume watajiri yani ni shida, ni shida ndugu zangu, ni shida. Bora mwanaume uanze naye maisha, utafute, ndipo mambo mengine yaendelee.
Kwa nini maskini?
Nahitaji mwanaume maskini ambaye niwe naishi vizuri, niwe naishi na furaha. Nahitaji sana mwanaume maskini, sio tajiri tena.
Kwa mfano pengine labda akatokea mwanaume ambaye hana kazi, hana pesa, hana pa kulala, hana nyumba, yani ndo kwanza, lakini anatamani naye pia apate mwanamke ambaye atamuelewa maisha yake jinsi maisha yake anayoishi. Sijajua kwa sababu wanawake wengi sana wanatamani mwanaume ambaye kidogo tayari ameshafahamu mafanikio fulani, yuko level fulani. Sijajua kama dadangu wewe kwa upande wako labda pengine kama unaongea sahihi ama sio sahihi, sijafahamu hilo. Unaweza kuongea hivyo lakini baadaye akatokea mwanaume lakini baadaye ukamkataa kulingana na nini? Kulingana na jinsi wanawake jinsi mlivyo. Unahisi mwanaume huyo maskini ni upande ni sahihi kwako?
Ndiyo, yes, nahisi huyo mwanaume maskini atakuwa tu anafaa kwangu. Ndio maana nimesema bora uolewe na mwanaume maskini kuliko mwanaume tajiri.
Lakini mwanaume tajiri ndio yule ambaye alikuwa maskini?
Alikuwa maskini, lakini katika kuwa maskini ndo akaanza kupitia kwenda kwa waganga wa kienyeji kupitia kwangu.
Kwani utajiri ni nini? Utajiri ni unahusika na uganga wa kienyeji tu ama na Mungu ndiye anahusika?
Na Mungu naye anahusika.
Vipi kama akitokea mwanaume ambaye ni tajiri afu yuko sahihi kwa upande wako?
Kwa kweli sintampenda. Bora nianze naye mwanaume ambaye ni maskini kabisa.
Vipi kama ukimpata maskini alafu ana tabia za kishirikina?
Kwa kweli itakuwa tu ngumu. Namuomba tu Mungu ila nisaidie.
Sasa unamtaka nani?
Namtaka mwanaume maskini, sio tajiri. Namuomba tu sana Mungu tu anisaidie, anionyeshe mwanaume mzuri mwenye roho ya Mungu, sio mwenye roho ambayo hana Mungu.
Bwana basi, kikubwa mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, nafikiri umeweza kumsikia vyema hapa sisi yetu hapa. Kwa tumeongea mambo mengi mengi sana, nafikiri umeweza kuyasikia na mengine pia nafikiri umeweza kuelimika vilivyo kabisa. Na kama kutakuwa na lolote basi kuna utakomenti hapo chini. Basi tutashukuru sana endapo kama utatoa kama kuna ushauri ama kuna kitu ambacho utataka kuzungumza, ama kama utahitaji kitu ama utahitaji namba ya dada hapa, basi utakomenti hapo, mimi naweza nachukua namba yako pia tukafanya mawasiliano, ama utachukua hata namba chini na ambayo inatembea chini ya